Katika hali isiyokuwa ya kawaida, jamaa afariki akishindana kunywa pombe. Mtu mmoja mwenye ushawishi mtandaoni aitwaye Thanakarn kutoka nchini Thailand amefariki dunia baada ya kukubali kushindana kunywa pombe aina ya whisky kwa haraka kwa malipo ya Baht 30,000, takriban shilingi 2,000,000 za Kitanzania. Inaelezwa kuwa Thanakarn alikubali kunywa chupa ya whisky yenye ujazo wa milimita 350 mbele ya umati wa watu kwenye sherehe ambapo baadhi ya watu walikuwa wakimshangilia na kuchukua video za tukio hilo ambalo limesambaa mtandaoni. Baada ya kunywa kwa kasi pombe hiyo, Thanakarn hali yake ilibadilika ambapo alijikuta akitapika kabla ya kupoteza fahamu na kukimbizwa hospitali ya haraka, lakini alifariki baadaye kutokana na kuzidiwa na pombe hiyo. Maoni ya watu kutokana na tukio lilomkuta huyu jamaa ni kama ifuatavyo: Maisha ni ya thamani sana, tusiachezee kwa mashindano yasiyo na maana. Huyu mwingine amesema, na kuombea wewe kila vifo vya aibu na kupangwa na wanadamu na mashetani visifanikiwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Huyu amewaombea wale wengine ambao wasiweze kuingia kwenye mtego huo kutokana na majanga ambayo wanakutana nayo. Lakini pia huyu mwingine amesema, maisha tunayoyapigania usiku na mchana yanaweza kupotezwa maana ndani ya sekunde moja tu. Ukipata nafasi ya kusamehe, samehe. Ukipata nafasi ya kusaidia, saidia. Ukipata nafasi ya kufurahi, we furahia maisha. Hautukuwepo, hatukuwepo, tutakuwepo, hatutokuwepo. Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Hayo ni maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na kisa cha huyu mwamba ambaye amefariki akishindana kunywa pombe. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, na hivi ndio mi husema.